Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, unaambiwa katika anga za juu kuna sehemu ambako kumejengwa chombo kikubwa sana ambacho ni cha kisayansi na cha kiteknolojia kwa ajili ya utafiti katika anga za juu zaidi na katika sayari na mfumo wa jua.
Well, I have to say, let's talk about that mostly
Chombo hicho kilijengwa na nchi ya Urusi, baadaye yakajiunga mataifa 15, na kwa hivyo Marekani, Japani, Ubelgiji, Uingereza, Ufaransa, Denmark na kadhalika walijiunga kukisapoti chombo hicho.
To a lot of us, I think the ISS, we see those photos from the outside, and we forget what an amazing laboratory it is from the inside. You can see from freezers where we keep samples, from the 3D printer we have, furnace where we do combustion experiments, incubators, microscopes, and then, of course, we have the people who are actually doing the work, the astronauts.
Na baada ya kujiunga chombo hicho kilichokuwa na jina la Sputnik hapo mwanzo kikapewa jina la The International Space Station ISS.
So all of this is getting us to this point of getting humans ready to go on that long journey to Mars.
Sasa leo nataka tukakione kikoje, kina muonekano gani. Baada ya kuwa umekiona nje kama hivyo ndivyo kilivyo, basi wacha nikakuonyeshe kwa ndani kikoje. Na lengo sio uone kwa ndani, lengo ukaone kilivyo. Kiko katika level ya juu sana ambako nguvu ya gravity inayovuta kitu kuja chini ni kama haipo au haipo kabisa. Na kwa hivyo ukiwa ndani ya chombo hicho gravity hauioni kabisa, yani haionekani kabisa. Sasa hapa unakutana na mwanaanga wa NASA, NASA astronaut huyu hapa. Kuna watu huwa hawaelewi, tukisema astronaut tunaongelea mwanaanga na tukisema astronomer tunaongelea mtaalamu wa nyota. Huyu ni astronaut, mwanaanga, yani mtu anaenda anga za juu na anga za mbali, yani amezoea anga za sayari mbalimbali, yani amezoea kufanya tafiti kwenye space. Sasa hapa unaweza kumwona anaishika maiki, anaiachia, haidondoki, haifanyi chochote. Lengo sio msikie anachoongea, ila lengo uone jinsi anavyo display. Anaiacha maiki, haidondoki. Jiulize kwa nini? Ni kwa sababu hakuna gravity inayovuta kitu kushuka chini. Ukichukua chungwa ukaliweka kwenye hewa linakaa hewani. Ukichukua biskuti yako ukaiweka hewani inakaa hewani. Unasogeza mdomo, unang'ata, unaiacha hewani. Yaani huko sidhani hata kama unaweza kudondoka, maana ukibaki umebaki hapo alipo. Unaona hapo hajajishika kwenye chochote zaidi ya vidole viwili. Ukichunguza kwa makini, amevigusa tu juu ili asiyumbie kushoto wala kulia, wala asiyumbie chini au juu, maana anaweza kuyumbia kokote. Hata miguu yake haijakanyaga chini, inaelea.
Material, kind of like something can almost burn with metal. That's what it smells like, but it's definitely different.
Nadhani unaweza kuona hapo anaelea, inaitwa floating au hanging.
It's a very different smell, and it's
Ana float, floating inside the International Space Station. Unaweza ona miguu yake inavyocheza, ni kwa sababu anaelea katika anga za juu. Na hapo pembeni unaweza kuona space suit, vazi maalum ambazo huvaa kama anataka kutoka nje ya kituo, kwa sababu nje ya kituo hakuna hewa, nje ya kituo kunahitaji kila kitu, ila humu ndani kumewekwa mifumo ya hewa na usafishaji wa hewa chafu inatoka, hewa safi inaingia. Ona jamaa anavyoenjoy, mic inacheza, haishiki, afanyaje, na kila kitu kinaendelea kama ambavyo unaweza kuona. Hivyo ndivyo yalivyo maisha ndani ya kituo cha anga cha kimataifa, the International Space Station. Wacha nikuambie zaidi. Katika kituo cha anga cha kimataifa International Space Station kuna segmenti kadhaa. Ziko segmenti tatu. Segment ya kwanza ni Russian segment inayomilikiwa na Urusi, mtabe mwenyewe mwanzilishi ambaye ndio establisher. Kisha kuna segment ya pili inayomilikiwa na Marekani, USA segment. Huyu ni mwingine ambaye ndio mwekezaji mkuu, ambaye ni investor mkuu, main investor. Kisha segment ya tatu inamilikiwa na Umoja wa Ulaya, European segment, ambapo wao pia ni partners. Sasa katika segment hizo pia kuna International Space Segment ambayo iko nje ya zote, lakini yenyewe sio segment kuu, bali ni eneo tu ambako huko sasa wote watatu, yani wote kutoka Ulaya, Marekani na Urusi, wanafanya tafiti zao katika eneo hilo. Na hivyo sasa hilo sehemu wameweka bustani ambayo imejengwa. Ikumbukwe Anga hilo la juu halina hewa wala maji, lakini wao wamepeleka maji na hewa na kila kitu kujaribu kutafiti kama je, wakipanda mimea ikawa inazalisha oxygen, inaweza kufikia kipindi wakapata oxygen kutoka kwenye mimea, ambapo saizi kila baada ya miezi miwili mitatu wana launch Falcon au Russian Proton Cargo au Falcon ambayo inaenda kule SpaceX kwa ajili ya kupeleka hewa, air, chakula, food pamoja na crews wanasayansi. Lakini waone namna ambavyo wanaweza kaliepusha hilo kwa kujikuta wanapata materials kama hewa na vitu mbalimbali na vyakula kutoka juu kwa juu, maisha yakaendelea. Na hilo likifanyika litakuwa ni hatua moja katika tafiti zao za kutafiti anga za juu, ambapo sasa inawarahisishia kutafiti sayari ya Mars, Mars planet, lakini pia kutafuti mwezi, yani the moon satellite, na kuweza kuangalia uwezekano wa maisha katika sayari ya Mars na katika mwezi. Wenyewe wanasema life exploration in Mars planet and moon the satellite. Baada ya kufahamu hayo machache kuhusu maisha katika kituo cha anga cha kimataifa, lakini pia kilivyo, lakini pia kuona namna kinavyofanya kazi na mipango ya wanasayansi, tuambie katika sehemu ya comment, unasemaje kuhusu tafiti hizi?
Has happened. But there's something critical here, and that's the actual people that we're trying to get to Mars. Why do we need people? Why can't we do this with robots? Just think about the Opportunity rover. It's been on the surface now for over a decade, which is completely amazing, returning science.
What do you think about these explorations beyond our Earth? Don't forget to like na kusubscribe for more videos zaidi.